Ulifanya nini mpaka kufungia TikTok? We, nakuona kama una uoga uoga. Wewe sema kama ulitupia nani hizi picha zozote za nani, haya mambo yenu ya nani ya utupu utupu haya.
Hamna, hamna,
Huo uso una wasiwasi, mimi nakuona.
hamna.
Asa niambie ulifanya nini? Kuwa tu mkweli, kuwa mwazi. Bwana anatuona.
Mi sijaposti demu yoyote, yani akaunti tu nimejikuta tu haipo basi.
Unajua labda huenda unaogopa watu, wewe hujaweka connection yoyote ya mtu yoyote mule. Kwa sasa kwa nini walikufungia Steve? Lakini sikize bwana. Kwa Bwana hakuna kinachoshindikana. Umenielewa Steve? Hmm? Wewe tamka neno lolote tufanye, sisi tutasukumia au maombi kwa nani? Kwa maombi ya rohoni ili wewe akaunti yako irudi.
We omba Mungu tu washawishi tu wapate nguvu, wapate nguvu ya kunirudisha.
Tuwashawishi. Sawa, lakini mada mpaka umenisimamisha hapa, una nia ya hiyo TikTok irudi. Sawa. Kipiga magoti mimi nitafurahi sana kijana wangu. Amen. Baba, tazama huyu kijana wako. Akaunti ilikuwa inakaribia followers wangapi?
Milioni
2 milioni. Hizo zingebadilika kuwa hela, huyu angekuwa wapi baba? Wamemnyakulia. Tazama wale uliowapa utashi, ndio hao wao wamekuwa tena wazurumaji kwa vijana ambao wanajitafuta kama nani huyu Steve. Baba, no, unataka rudi ndani ya masaa mangapi?
Hata dakika 20.
Dakika 20. Wewe ungeweza kurudisha? Wewe ungeweza kurudisha ndani ya dakika 20 ndugu yangu? Subiri. Baba, tazama kuanzia leo hii wape utashi tena kumrudishia huyu akaunti yake kwa maana kwako hakuna kinachochelewa wala kinachowahi. Sisi tunachoomba Baba, warudishe akaunti ya Steve. Nikisema asante kwa maana hawatarudisha muda wowote, time yoyote. Amen. Steve, kwa imani uliokuwa nayo akaunti inarudi.
Lini?
Tumwachie Bwana, maana Bwana hawai wala hachelewi. Sasa kukwambia lini hapo itakuwa mambo ya mganga tena ramli.
Sasa hivi lakini nilikuwa natumia akaunti mpya.
Wewe tumia wakati hiyo inarudi, tutakuwa nazo mbili. Utanikumbuka kwenye ufalme wako wa hela ukiwa unatumiwa.
Sawa, asante.
Njoo sasa.
Baadaye basi.
Ngoja basi, njoo Steve. Unapotuona tunafanya hayo maombi, sawa? Na sisi ndio tunapatia chochote kitu humo humo ndani. Kwa hiyo kama ulikuwa una sadaka Steve, na unavyoona huku bila bajaji utoboi.
Nilikuwa sijui. Sadaka sina.
Steve wewe bwana, acha utani Steve.
Sadaka sasa inalazimishwa. Wewe ni majonzi halafu unataka kuniambia nikupe na sadaka. Sadaka sina.
Ndugu yangu, imekuwa ukali tena baba.
Allah. Allah.
Hivi nyie kweli mnapanda daladala mnaenda kazini, mna raha gani? Ina maana mmefurahi akaunti yangu kuchukuliwa, si ndio? Akaunti yangu ya TikTok iliyokuwa